2023 KCSE joining university direct after performing well as best schools and teachers in Wundanyi were awarded. However, 7 candidates didn't sit for their exams, as Hezron Kimari had reported from Wundanyi. Right, of course, that's a story from Taita Taveta that is on education, where the Taita Taveta County has registered a progress in education with over 1,200 students from the 2023 KCSE joining university direct after performing well as best schools and teachers in Wundanyi were awarded. However, 7 candidates didn't sit for their exams, as Hezron Kimari reports from Wundanyi.
Well, the 2023 KCPE champions in Taita Taveta County and more specifically Wundanyi sub-county were awarded. But also if you talk about the KCSE result which were released just the other week by the Minister for Education is over 1,200 students will be going to university direct from this county. And also the other challenges like a total of around 7 candidates who didn't happen to sit for their exams despite registering as candidate. And now we'll be getting opportunity to hear sentiments by the County Director for Education and also other stakeholders in this county.
If I maybe categorize you into sub-counties, I have 4 sub-counties. Mwatate, there were 614 students who are going to university straight, C plus and above. Taita with 428, Voi with 137 students going to university, and then Taveta, 72 students going to university. That's a total of 1,251. For sure, there are about 6 students who absented themselves, who have not done exam this year. We could not get them the last minute. But all other 7,161 have done the exam except 6 students whom we have not seen them. The result was good. Majority of the other students are going to diploma colleges, and few certificate colleges. In fact, we have very, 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 very few E's. In fact, we have about less than 10 E's in the whole county, which we are very much happy about it. So everything is going well. I want to thank the politicians, the leaders, the stakeholders, my education officials in the county for the support that they have given us throughout the year, the principals and their teachers who have done good job. And I believe as years goes on, will better the result. By this year coming, the result will be better.
Kwa sababu mwaka jana tulikuwa na mean score ya 268 na tulikuwa tunanuia kupata mean score ya 290. Kwa hivyo tuliposikia mean score ya 321, nafikiri ilituacha katika hali nyingine. Siwezi eleza kama, yani unajipata katika hali unafikiria ulie ama ucheke ama ufanye nini. Ilikuwa ya kufurahisha sana. Lakini yote tisa, changamoto hazikosekani. Kwanza kabisa nikienda pale kulikuwa na shamra shamra, kulikuwa na maandamano nini na nini. Kwa hivyo niliingia kidogo nikiwa na woga, lakini uzuri Mungu aliniwezesha, na niliposhikana na ile kamati vizuri, tukafanya kazi kwa moyo na tukaweza kupata matokeo mazuri.
Tuliibuka wa pili na mean score ya 313.51. Wakati tulianza mwaka tulifanya mkutano na kamati ya shule na tukaweza kukadiria tunaweza kuwa na mean score ya 310. Kwa hivyo tulikuwa tunang'ang'ana sana ili mean score yetu uweze kupata yale malengo ambayo tulikadiria pamoja na walimu. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja kama timu moja. Kila wakati tukifanya mtihani tunaketi tuna analyze matokeo ya wanafunzi wa darasa la 8, na tulipofika muhula wa 3 tukawa sasa tunashirikisha wazazi, tukifanya mkutano tunashirikisha wazazi, tunajadilia matokeo ya wanafunzi, alafu tunaangalia pia changamoto Hapa na pale za wazazi, alafu tunaendelea kuwatia moyo. Lakini zaidi ya yote tulishukuru kwa hii performance, manake ni highest so far kwa hiyo shule ya Mdundonyi, hiyo ya mean score ya 313. Hatujawahi kuwa na mean score ya 313. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, sote pamoja na wazazi, na ikiwa tena ni shule imesimamiwa na Uanglikana, kila Friday ilikuwa ni lazima tufanye maombi.
Well, as you have heard from the teachers and also the county director for education, is that this year, 2024, they are hoping to improve more the education sector in this county, and they're hoping, especially in secondary schools, that over 2,000 students will be going to university direct, and also seeing how they can reduce the number of E's. And now he's saying the number of E's in the 2023 KCSE results were less than 10. Reporting for KTN News from Wundanyi, I'm Hezron Kimari.